Ukiwaleta kama hapa wanajiona na wao wako katika jamii, unaona, kwa sababu ukiwaweka watoto katika kituo, pengine wengine wanajiona kwamba hapa sina, hakuna mama, hakuna baba, inakuwaje? Sasa ukiwatoa kama hivi wanafurahi sana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu, yani jambo la faraja kwa watoto. Tunashukuru sana sana sana, na tuendelee kuwapa faraja watoto ili ni taifa linalokuja. Kwa hiyo tukiwapa faraja wataondokana na unyonge kwamba na wao ni wapo katika jamii na katika taifa la Tanzania. Tusisubiri, kwa vile ni mwendelezo. Mtoto kila siku anataka kula, anataka kuvaa, anataka kusoma. Kwa hiyo wasisubiri tu mpaka katika ile inawagusa katika kiroho ile ndio wakumbuke hawa watoto, wawakumbuke muda wote. Unaona, wakumbuke muda wote, wapate na wao wafarijike, wajione na wao wako katika jamii moja.
Tumefurahi kwa kuja Fun City na tumekula vizuri, tumefurahi vizuri. Na hapo naponiona nimetoka kufurahi na tumetoka kula. Asanteni, Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Asanteni sana.
Kwa upande wa leo nafurahi kuwa hapa kujumuika na wenzangu. Nimefurahi katika siku ya leo. Natamani jamii ituangalie sisi kama watoto wengine, kama watoto wao, wasituchukulie sisi kama watoto ambao kama ni watoto wa mtaani ambao hawana thamani yoyote katika maisha. Tunapenda jamii tuchukulie kama watoto wengine wanavyowachukulia. Sana sana kwenye elimu, misaada ya elimu tunatamani tufikie mbali zaidi ya hapa tulipofikia. Naiomba serikali waweze kutuangalia sisi kama mayatima, waweze kutuchukulia kama watu wengine na kutupatia ajira pindi tutakapomaliza masomo yetu.